Sasa mimi nimeweka simu hapa, napiga ng'ombe yangu picha, naona niko mgonjwa, sijui daktari anasema my ng'ombe is not growing, it is small like Zakayo. Na hapo iko mkubwa anaitwa Zakayo, umeingilia na cybercrime, unawekwa kwa Subaru. Sasa hiyo ni misinformation. Sasa tunataka kufanya vile Obinna anasema ambiguous. Hii kitu mbona usiseme straight, sisi tuelewe. Ukifanya hivi ni cybercrime, na ukisema huyu ako na mguu kidogo ni mjinga atajinyonga, hiyo ni cybercrime. Lakini nikisema mimi naongea kama Matiang'i, hiyo ni imitation. Unaona kuna trolling, kwa sababu baba alituacha, watu walikosoa kijana yake na disability, hiyo ni trolling. Lakini kulikuwa na kijana anaitwa KK anaongea kama Gachagua, hiyo ni talent. Sasa tofauti ni nini? Sasa
Bwana, inakuaje? Mimi naitwa Namisi Mswahili na upo ndani ya PMTV. Shughuli kubwa leo hii ni kuhusiana na Cyber Crime Bill, Amendment Bill hii ambayo imeleta utata sana ndani ya nchi ya Kenya. Kumekuwa na maoni tofauti tofauti, tugumzo kali kuhusiana na uhalali wa hii bill. Kwa hiyo tuko hapa ndani ya Panari Hotel kwa shughuli ambayo ni discussion ama conversation, is an open conversation. Ukiangalia nyuma yangu kwamba jukwaa lipo tayari, tunategemea kwamba kutakuwa na wale ambao wanahusika kwenye hii conversation. Miongoni mwao ni media personality Alex Mwakideu, kuna MC Jesse, tunamtegemea pia Dr. King'ori atakuwepo, Oga Obinna ambaye ni media personality ambaye anapendwa sana pia hapa nchini Kenya atakuwa anazungumzia swala hili, na kutakuwa na open discussion pia ikijumuisha ile hadhira ama ile audience ambayo iko hapa. Tunategemea tu kujua uhalali wa hii bill, kuidiscuss kwa undani, kuielewa kwa undani. Kwa hiyo tutakuwa hapa tukikuletea haya mazungumzo moja kwa moja ndani ya PMTV. Kaa ndani ya PMTV kupata hii information, kuielewa hii bill ambayo ni Cyber Crime Bill. Inahusu nini, inawajibikia nini na imeletwa kwa nini na wale walioleta walikuwa na madhumuni gani. Kwa hiyo mimi na Miss Mswahili pamoja na videographer hapa nyuma ya kamera kuna mwamba fulani Amazing Ronnie, atakuwa anakuhakikishia tu kwamba picha inakuwa nzuri, unapata kilicho bora ndani ya PMTV. Kwa hiyo usibanduke. Kwa hapa na media personality Oga Obinna, one of the panelists we supposed to have this conversation with the audience that is here. Kuna watu ambao tayari washajitokeza kusupport the bill, wengine wanapingana nayo. Sijui wewe hisia zako kuhusiana na hii bill ni gani?
Mimi napingana nayo kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo hayajazingatiwa ili iweze kupitishwa. Ile jambo kubwa sana ambayo ningependa izingatiwe ili ipitishwe ni Wakenya. Hawajaongeleshwa. Wewe ulifanya public participation? Wewe? Wewe? Ulifanya public participation? Oh, ningeshangaa. Sasa kama sisi tuko hapa na hakuna yule amefanya, nani amefanya? Na si ni yetu? Sasa hiyo ndio shida, manake kama hatujafanya public participation inaweza kuja kutunyanyasa. Sasa hiyo ndio shida kubwa sana ninayo. Alafu shida nyingine, mbona haraka? Mbio ya nini? Kama ni kitu nzuri, take time, ambia Wakenya hii kitu nzuri, nzuri aje A, B, C, D. Hakuna mwenye anatuambia kitu nzuri. Kitu ile ambayo wamesukuma sana, ambayo hata pia mimi mwanzo niliona mpaka nika react nayo, ni story ya cyberbullying. You hamtakuwa mnakuwa bullied nini, sasa mtaki kubully nini? Nikasema hiyo nzuri sana, manake pale online pia mambo na matusi nini, heshima kidogo idumu. Nikasema hiyo nzuri. Nikasema kunazo vipengele ambavyo ni vizuri na kuna vingine ambavyo ni vibaya. Basi hiyo moja ndo alikuwa amesukuma sana. Nikakaa chini nikachambua kidogo, nikasema subiri. Kuna jambo hapo ndani ambayo inasema hili nini lote la cyber crimes inasimamiwa na, wacha niseme, taasisi.
Yes.
Kiswahili yangu ushaelewa. Tanzania wafanye election leo. Inasimamiwa na taasisi ambayo inaitwa NCC, ni National Cyber Crimes something. Hii taasisi inasimamiwa na taasisi ingine, NSC, which is a Security Council, ambayo mkubwa wake ni president. Sasa koti zipo wapi? Manake ikienda hapa na ipite na ifike kwa president na president aseme hii ni mbaya sana, mimi nimesema hivi bro, nayo nayo. Lakini Kenya judiciary tunayo, si ndio?
Yes.
Arms of the government, judiciary moja yao, si ndio?
Ndio.
Sasa judiciary mbona wameondolewa? Manake mimi ningependa kama kitu imefanyika inapita kwenye koti, unajidefend nini nini, innocent until proven guilty. But ikienda hivi na itoe judiciary, bro, hatuna Country kwa Kiswahili ni hatuna nchi.
Asante sana. And then again also we have an MP ambaye ametoka Wajir East. There was a time when I went to Wajir East for the very first time. Nilikuwa nimepelekwa na rafiki yangu sana, anaitwa Hassan, Captain Hassan. We have MP Mheshimiwa Daud Karika AMTV. Karibu Mheshimiwa. And on my immediate left niko na rafiki yangu wakili pia ambaye anaitwa Wakili Mugendi, anakwenda kutusaidia sana kuelewa ndani ya hii sheria mpya 2025. Karibu Wakili Mugendi. John Kiarie anataka kuchangia hapa, so I want Vicky uko wapi jamani? Vicky uko wapi? Mpelekee microphone Mheshimiwa John Kiarie, Dagoretti MP pale. If you can help us with the microphone kidogo, achangie from there. Wafu.
Could have done justice to our audience to first explain what we are discussing here. Because when I listened to YY, we needed an introduction to know what it is that we are discussing here. We are discussing a piece of legislation that was assented to the president a week and a half ago. This piece of legislation is an amendment bill. It comes to make amendments to a bill that has existed since 2018. In 2018, I was part of the people who coined the Kenya Computer Misuse and Cybercrime Law. So the law has already been in operation. When we passed it in 2018, there were activists who had issues with the bill, and they took some clauses to court. Those clauses were suspended. The court canvassed the issue of the suspended clauses and confirmed are constitutional. And so those clauses were reinstated and they are individual. So let me leave it at that. I want to thank you all for this forum. It is to understand that at times an opinion can be taken to be a fact, but an opinion can never change the fact. The fact that something is popular does not make it right, and what is right is not necessarily popular. Thank you very much.
Talks to its people, more so when we're now talking about digital age like where we are. So it's also an easy thing for us to also go back to the committees. We put up maybe the top 10 or top 20 YouTube channels or top podcasts so that they are put on a budget whenever the government wants to advertise and get to its people.
Huyu ni lawmaker ashafanya yake. In fact, tumu-excuse. Amefanya yake ndio tuna discuss leo. Hawa ni wetu tumewatuma kutoka Nairobi. You know very well there's misinformation, KJ. Jalas, you know there is misinformation. Hii bill YY amesema si mbaya, lakini hatujui vile imeletwa. We have creatives here. Sisi tuko. This is the new age of communication. If you don't use us, if you don't use that Mato, kama hata kutumia, we'll be back here again discussing this. And we should not give this as a suggestion, Mwakideu. Ati we should, no, we know we are not going to should again. What we need is done now. For example, why are we having this thing? Because a creative called Mwakideu thought about it, akatupigia, tukasema tukakuja. Sa ile sisi tuliconfirm tukakuja, ndio wakili wa kuconfirm. Unaona? Kama angetupata sisi angetawa. Alafu kuweka kama wewe una discuss kitu yenye sisi mimi siko hata nikuje.
Yes.
Una understand?
Yes.
So the creative sisi tuko na a very big chunk of mediums of communication. Obinna every Monday akikaa hapo anaweza chambua hii bill na ikue. Anaweza ichambua mpaka ikue mbaya ama ichambue ikue poa. YY ataweka comedy show. Aichambue na aichekelee mtakaa kama wajinga. Lakini you are the members of parliament, we want to send you now to the person who ascended this bill into law. That is His Excellency, the President, Dr. William Samoei Ruto. Please, you guys talk to him daily.
Hii forum mnaona ikikaaje? Ni mzuri si mzuri? Itatusaidia, itatusaidia. Why can't you go and tell him tumekataa afanye hivi kwa sasa? Aamue hii bill tuitembeze country nzima.
Exactly.
Wacha tuende as creatives. Tusifanye hapa Nairobi Panari tumalize. There are many people who are not here. Yes, they are watching us, but wengine hawana bundles. Let's go to Mombasa. Tutaongea, mimi nitajitolea Mwakideu.
Okay.
Wacha akuwe host.
Okay.
Obinna anajulikana ataenda, Wai ataenda, mimi nitaenda. Tuende Mombasa, tuende Kisumu, tuende by the time tunamaliza kwa sababu mbunge wetu tutakuwa hapo uki-explain hii bill. Tuende na wakili na wakili mwingine mwingine. Then after that tuwapatie hii tunasema. Because you have said you advertised it on the oldest medium of communication. Gazeti, sure. Ati mnaweka kwa gazeti, tutaona aje. Umeweka kwa gazeti, haujapigia.
Wameweka kwa gazeti and the bill is about internet.
Yes. Tuongee mambo ya kompyuta kwenye gazeti. Tuongee mambo ya simu harassment kwa gazeti mweshi. Nayo.
Haya.
Wacha mambo ya gazeti online hapana. Tunasema hivi, kwa sasa kuna Ministry of Youth Sports, alafu tukahangiwa hapo kama kale ka nini ka kuangusha ratili. Creative economy. Really you are discussing us na hata hatuna ministry. Hatuna creative, hatuna ministry. Youth sports, creative economy. Sisi tumehang hata hatuna hata PS, hatuna hata hatuna PS, hatuna secretary.
Hiyo ndo nzuri sana, ndo ningependa. Alafu sasa watu sasa waanze kuongea. So it is a good step. Tumeanza conversation. When you start talking, that is when now people start thinking. And then you start walking towards the right direction.
Haya, kipimo gani kinaweza tumika kuangazia kwamba mtu anaweza kujihisi kujiondoa uhai, kwa sababu hiyo ndio imekuwa one of the issue ambayo imekuwa kwenye hiyo bill.
Nimeona
Watu wamekuwa wakilalamika sana kwamba ni words kiasi kipi kinaweza kusababisha mtu aweze kujihisi kwamba anaweza kujiondoa uhai.
hauwezi jua. Hauwezi jua. Now that is now another part, wacha niseme na English. Why it is very vague. Because it's supposed to be very clear so that it states hiki kiwango na hiki kiwango na hiki kiwango ni kizuri ama kibaya. Niaje bosi? Lakini hawajaweka hiyo. Leo mtu anaweza kuja na kuite ng'ombe.
Ndio.
Na mwambie, mi ng'ombe nini wewe, na ucheke na uende. Mtu mwingine ataitwa ng'ombe na ajiondoe uhai. Ushaelewa? Tuko tofauti, hisia zetu ni tofauti. Kuna ule hata utamuita umwambie kila kitu, lakini bora tu usitaje mamake.
Reception.
Ukitaja mamake sasa mama inachemka. Kuna ule usitaje mtoto wake. Kuna ule usitaje mwili wake. Kuna ule usitaje height yake. Kuna ule usitaje kazi yake. Sasa emotions, hisia ziko tofauti. Sasa kiwango chenye kimewekwa pale haki make sense. That is now why this thing is very vague. It's a blanket assumption.
Hapa ni kuhusiana na conversation ya crime, like cyber crime bill ambayo wewe ndio ulikuwa the host wa event. Kama Alex Mwakideu, pengine unaweza wazungumzia Wakenya kuhusiana na hii bill. Una feel vipi kwa sababu umekuwa ukifanya kazi ambayo serikali ilikuwa inastahili kufanya hapo mbeleni kabla hata hii bill iweze kusonga mbele. Tamko lako ni lipi kuhusiana na hii cyber crime bill?
Changamoto moja ambayo nimeiona kabla ya kikao cha leo na nimeiona ndani ya kikao cha leo kwamba serikali huenda wakati mwingine wako na wazo ambalo labda ni zuri ama wazo lile liko na upungufu, lakini haliwafikii Wakenya ipasavyo, haliwafikii Wakenya ipasavyo. Mimi ni mtangazaji katika redio, niko na wasikilizaji wangu kwenye redio, mi pia niko na wafuasi wangu mtandaoni, na naweza kukwambia wazi kwamba Wakenya wengi hawaelewi kinachoendelea. Ndio sababu yangu kuu ya kupanga hiki kikao, kwamba angalau tuanze kuzungumza, watu wazungumze tu. Natamani kuona Kenya ambayo wananchi wanazungumza na viongozi wao for free, yani freely, bila wasiwasi wowote. Unaona, kama leo kumekuwa na mbunge wa Lang'ata, kumekuwa na mbunge wa Dagoretti, mbunge wa Nandi Hills amekuwa hapa, umewaona. Yani wananchi waongee kwa ukweli na kwa huru, na waulize maswali yao Na wajibiwe katika maswali yao. Kwa hivyo kwanza kabisa hii ndio changamoto kubwa kwamba information kutoka kwa serikali kufikia mwananchi, kuna changamoto pale kidogo, mwananchi haelewi ni kitu gani kinaendelea. Sasa hiyo ndio maana tumefanya hiki kikao, na kwa mfano utakuta kwamba hii sheria ambayo ilitiwa sahihi ni sheria ambayo iko na mambo mazuri ndani yake, lakini pia iko na maswali ndani yake. Ushanielewa, eh? Kuna mambo ambayo watu wanakubali kabisa. Wakenya wote ukiwauliza kwamba sheria hii kama itapigana dhidi ya child pornography, kila Mkenya atakwambia tik, hapo sawa, sibishani. Mkenya atakwambia kama inapigana dhidi ya terrorism, Wakenya wengi atakwambia hapo sawa, hatutaki ugaidi katika taifa letu la Kenya. Kama itapigana dhidi ya masuala ya cultism, Wakenya atakwambia hapo sawa, lakini sasa eleza kidogo zaidi, kiwango cha cultism ni gani? Kuna mita ya kupanga hii cultism, ya kupima, kuna mita ya kupima terrorism. Sasa hayo ndo maelezo ambayo kikao kama hichi kinatengenezwa ili iweze kueleza, because terrorism ina viwango vyake, sio? Kuna watu wameuliza maswali mazuri hapa na naamini wamejibiwa. Naamini leo tumetoka tukiwa bora zaidi, sio kama tulivyoingia. So that's what I can say right now.